Sahaba ambaye anakwenda kwenda, ndugu yangu Muislamu, sababu ambazo za
Yule ambaye anayekwenda kwa shetani aka Yunus kwa watu ambao hawaelewi akizungumziwa
kuhusiana na nyayo na kuangalia sisi ambayo inayorekebisha inayokuuamini ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anayeweza isipokuwa ni kwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye
leo hii. Pia hatumsahau na kumzungumzia ambayo baada ya kwenda Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwajan. Wassalatu wassalam ala alhadi ila alkhairat sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala hadihi ila yaumi alqiyam. Amma ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, karibuni tena katika mlolongo wa vipindi vyetu, hasa katika barnamiji yetu ya Alwaqafatu Tarbawiya fi Alquran Alkarim. Bado tuko katika Suratu Tahrim, katika aya ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wapenzi watazamaji wetu, tumefahamu, tumejifundisha katika halaka iliyopita ni namna gani masahaba walivyoitumia aya hii kwa ajili ya kujipatia pepo. Ndugu yangu katika imani, aya hii ni aya muhimu sana, unatakiwa unapoisoma ukae na uizingatie, kwa sababu unapokuwa unajua kwamba mimi ikiwa sikuingia peponi basi mimi nitaingia motoni, basi jitahidi sana, umejua wakati bado unao, isijekuwa ukawa kama vile nani huyu Firaun laanatullahi alayhi, alizungumza kumwamini Musa na Mungu wake wakati muda tayari umeshakwisha. Na kikumbuka kisa Mwenyezi Mungu anasema katika surati An-Nazi'at, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukum al-a'la. Waona vile watu waliopita, asema imekujia habari ya kisa cha Musa, idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, wakati Mwenyezi Mungu alivyomuita katika mlima huko Sina, Mwenyezi Mungu akampa hukumu na akamtuma kwa Firaun, idhhab ila Firaun, nenda kwa Firaun, innahu tagha, hakika Firaun huyo amezidi, amechupa mipaka katika ukafiri wake. Faqul hal laka ila an tazakka, mwambie maneno mazuri, bwana wewe unaje bwana, uje ujitakase, uwe mtu mwema, uwe mtu mzuri. Wahdiyaka ila rabbika fatakhsha, angalia, nikuongoze kwa Mungu wako, kwa Mola wako, ili uweze kupata hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Faarahu al-ayata al-kubra, Mwenyezi Mungu, Mtume Musa alayhi salam akamuonyesha miujiza tofauti tofauti, lakini fakadhaba wa asa. Angalia, akakadhibisha na akamwasi Mwenyezi Mungu. Firaun alikuwa na wakati, alikuwa na fursa, alikuwa na muda wa kurejea kwa Mungu wake, kama vile mimi na wewe tulivyokuwa na fursa na muda wa kurejea kwa Mungu wetu. Kadhaba wa asa thumma adbara yas'a, kisha karudi sasa anakusanya watu na kuwatangazia watu, ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu wa juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuona Firauni yuko hivyo, kumbe uko hivyo, akamwacha, akampa kamba. Wajua samaki yule, unapomvua samaki mkubwa, papa yule mkubwa yule, usimrushe ndoano alafu akishashika wewe unatoa, atakuzamisha, atakuua. Mpe kamba tu aende zake mwenyewe, mpe kamba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faamhalahu, akampa muda, akampa kamba, kameza mwenyewe shameza ndoano, taratibu taratibu. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akavuta ile kamba yake kiulaini, kama kumsukuma mlevi, kama wanavyosema Waswahili wenyewe. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwangamiza Firaun kwa kutumia haya maji tunayokunywa sisi, haya maji haya. Wakati Musa amepiga fimbo yake, Bahari ikapasuka mara mbili, kataudi alazim, kama vile milima mikubwa, upande huku mlima mkubwa, upande huku mlima mkubwa, maji yamegandishwa, katikati kuna njia. Musa alayhi salam na watu wake wanapita. Firauni akawa anamfuata Nabii Musa na jeshi lake kubwa. Alivyomfuata Nabii Musa akafika mpaka kaiona ile njia. Angalia vile watu wasiokuwa na imani vile hawawezi kutumia akili zao kwamba haya maji yamegandishwa na nani. Yaani hawachukui mazingatio kujua kwamba maji haya nani aliyeyagandisha. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu akajitegea mtego mzuri safi. Akamwambia Musa. Musa alikuwa anaogopa, anamwambia ewe Mwenyezi Mungu, tayari ile njia ulionipasulia mimi, huyo naye anakuja anapita humo humo anatufikia. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, watrukil bahra rahwa. Anambia Musa, wewe pita, nenda salama tu. Wewe nenda tu, wala usiwe na wasiwasi. Lakini usiniombe mimi nikaisawazisha hii bahari ili wasipate njia, na bado hawajafika. Watrukil bahra rahwa, iache bahari kama ilivyo. Innahum jundun mughraqun, hakika hawa wote wanazamishwa. Firauni na jeshi lake mwenyewe mbio mbio huku na huku, tumfikie Musa. Musa akavuka, alafu kule walikotoka ndio kukaanza kukutana kule, maji akakutana, alafu huku mbele maji akakutana. Musa na Firauni sasa yuko katikati ya bahari, haoni mbele haoni nyuma. Wajua alisemaje? Alitubia, akamwambia, ee Mungu, nimemwamini, amantu bika, amantu biannaka Allahu alhaq wa Musa nabiyuka. E Mungu, nimekuamini kwamba wewe ndio Mungu wa kweli na Musa ni mtume wako wa kweli. Mungu akamwambia, alana, alana, sasa hivi, wakad asaita min qabl, huko umebembelezwa ukabembelezwa umekataa, sasa hivi unataka unakubali kwamba mimi ndio Mungu wako. Maji akamkusanya, maji akamtema, akampeleka nje, kwa sababu asili ya maji haiweki vitu vichafu. Mungu anasema alyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, kwamba hii ya kuangamizwa na maji haitoshi, mwili wako tunaukausha mpaka wale watu watakaokuja huko wewe wanakuangalia, na hiyo ni ibra na mazingatio kwa wale ambao watakaofanana na wewe katika ukafiri. Ndugu yangu, bado tuna muda. Haka kapumzi ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, tujitahidi tukatumie, tukafanyie kazi. Tusiwe kama Firaun wakati wa mwisho kabisa eti ndio anakubali kwamba Mungu anakubali kwamba mwenye Mungu wa Musa ndio Mungu wa haki na Musa ndio mtume wa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa ni too late, muda umekwisha, hakuna nafasi tena. Ewe ndugu yangu katika imani, tuzingatie katika hii aya imekuja kutulea malezi mazuri sana. Baada ya aya hii Mwenyezi Mungu alitaja aya nyingine ambayo iko tofauti na aya hii ya kwanza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Aya hii ndugu zangu katika iman, tukisimama pia tukizingatia kidogo, tunakuta ina mafungamano na aya iliyopita. Bimaana alladhi lam yatta'ith bian ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala nafsahu waqudan linnar, yoyote ambaye hakupata mawaidha, hakupata mazingatio kwamba nafsi yake yeye na watu wake yeye wanaweza wakawa ni kuni za moto, wakafanya vile wanavyofanya, basi watakuwa katika kundi la pili ambalo ni la makafiri. Sasa siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, ya ayyuhalladhina kafaru, enyi watu mlioamini, la ta'tadhiru al-yawm, sitaki udhuru wa aina yoyote leo. Niliwaambia qu anfusakum wa ahlikum naran, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu moto, kutokana na moto. Mkakataa, mkafanya vile mnavyoona kwamba ni sawa, mkaiasi sheria yangu, mkaasi Qur'ani, mkamwasi mtume, mkaasi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkaiasi tarbia ya Kiislamu ambayo nimekuja nikawafundisha mimi, mkakataa vyote. Sasa malipo yenu sasa, la ta'tadhiru al-yawm, msitoe udhuru wa aina yoyote.
Sitaki mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa vile. Sitaki kabisa. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, kile mtakacholipwa ni kile ambacho mlichokuwa mkikifanya katika maisha yenu ya dunia. Ndugu yangu katika imani, Waswahili wanasema hivi, ukipanda mpunga basi utavuna mpunga, ukipanda mahindi basi utayavuna mahindi. Hauwezi ukapanda mtama alafu uvune mahindi, haiwezekani. Jitahidi sana kupanda hapa katika dunia ili uweze kuvuna kesho akhera. Mwenyezi Mungu anathibitisha hilo kwa kusema innama tujizauna ma kuntum ta'malun, hakika yale mtakayolipwa ni yale mliokuwa mkiyafanya. Ndugu yangu katika imani, umefahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kila atakayeingia peponi atajuta na kila atakayeingia motoni pia atajuta. Maswahaba akamuuliza, itakuwaje mtu aingie peponi pia ajute na ameshaingia katika pepo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia pepo ina daraja, pepo ina tabakat, kuna jannatul mawa, kuna jannatul firdaus, kuna jannatul naim. Vile vile kama ilivyokuwa katika moto kuna martaba, kuna moto wa wailu, kuna jahannam, kuna ladha. Sasa nasema yule atakayeingia motoni atajuta. Majuto yake tuliyozungumza katika halaka zetu za mwanzo kabisa, waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Angalia majuto ya watu wa motoni, tena wanajitukana kabisa kwa kusema kwamba lait tungekuwa, lau kunna naqil, lait kama tungekuwa tuna akili au nasma, au tunasikia yale yanayosemwa, haya tunayosema, lait kama tungekuwa tunayasikia, ma kunna fi ashabi sa'ir, basi tusingekuwa katika watu wa motoni. Ndugu yangu katika imani, watu wa peponi pia nao watajuta. Watajuta vipi? Watajuta kwamba kwa nini walifanya kidogo, wangefanya zaidi na zaidi, Mwenyezi Mungu angewalipa sana. Watu wa motoni pia, watu wa peponi pia watajuta. Wale mujahidin fi sabilillah ambao malipo yao ni makubwa, daraja zao ni kubwa, pia watajuta, kwa nini mimi nilipigana kidogo yani wanatamani laiti kama wangekufa halafu wakarudi tena duniani, wakapigana tena wakauawa, halafu wakarudi tena duniani wakauawa, kulingana na yale watakayoyaona miongoni mwa mambo ambayo ni mazuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia katika pepo yake. Haya, nikuulize mimi na wewe, tutajuta kwa lipi? Sisi ndio namba moja kulala usingizi. Hatusimami usiku tukaswali, maskini ya Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uziongoze nyoyo zetu tuweze kusimama visimamo vya usiku. Wewe ndio wa kwanza kuwachukia maskini, wala hutaki hata kuwaona. Kwa mali zako ulizokuwa nazo, Mwenyezi Mungu amekupa riziki, yani unaona kama vile ndio umeshafika. Maskini ukimuona unaona kama vile wameshaanza wale watu wa njaa wale. Hata msikitini kwenda kuswali kwamba unani na Waislamu wenzako hutaki, kwa sababu unaona kama vile utaombwa. Lakini ukisikia kuna mashindano ya umisi, kuna klabu ya mpira sijui nini nini huko, basi wewe uko tayari kulipa milioni 10, milioni 30 kwa ajili ya kudhamini. Ewe ndugu yangu katika imani, wewe utajuta kwa lipi? Ni kitu gani kitakachokufanya ujute siku ya Kiyama? Chunga, iangalie nafsi yako. Ikiwa kama hautajuta, basi utaitukana nafsi yako kwamba laiti tungekuwa na akili au tunasikia, basi tusingekuwa katika watu wa motoni. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya aya hii akaja akazungumza aya nyingine, ambayo aya hii nadhani itatupeleka mpaka mwisho wa vipindi vyetu. Ikiwa tutapata fursa nyingine tutazungumza. Qur'ani ni pana sana. Qur'ani inaweza kuzungumza kitu kimoja lakini kikafafanuliwa vitabu na mijaladati na mijaladati. Tafsiri ya Qurtubi ina mijaladi 20, na hiyo ndio unasema ni mulakhas. Watu wametunga vitabu kuhusiana na Qur'ani.
Qur'ani ni hazina ya ilmu. Sasa sisi tunazungumza aya moja, halafu tunafafanua, tunakufafanulia, tunakuelezea, tunakupa baadhi ya vitu vingi ambavyo vimo katika aya ili wewe uweze kuzingatia maisha yako ya dunia mafupi haya, uweze kufaidika nayo, unufaike nayo. Ndugu yangu katika imani, baada ya aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, akatoa ilaji ya yule mtu aliyeacha kuiokoa nafsi yake kwa kuona kafanya madhambi mengi. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, wale ambao waliofanya madhambi mengi, Mwenyezi Mungu akatoa ilaji katika hii sura Tahrim. Tulisema ni aya tatu zinafuatana. Wale ambao walioacha kuzingatia katika aya ya kwanza wakawa ni makafiri, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama anawaambia la ta'tadhiru al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun, msitoe udhuru, hakika leo mtalipwa yale mlikuwa mkiyafanya. Aya iliyofuatia ilikuja kutaja ilaji, kutoa tiba ya huyu kafiri na yule ambaye aliyeshindwa kuzingatia kuijua nafsi yake kwamba inaweza ikawa ni moja katika kundi za watu wa motoni. Ikazungumza solution ya matatizo. Na hii ni katika siasa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoitumia katika Qur'an. Qur'an ni mathania, inapotaja pepo basi inataja moto. Angalia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, alafu mbele yake kitaja ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm. Inataja mema na inataja mabaya. Mwenyezi Mungu anasema katika aya, katika sura hii, daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Kisha baadaye akasema daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun. Mwanzo Mwenyezi Mungu ameanza kusema ya ayuhan nabiy lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardhata azwajik. Alafu mwisho kabisa katika hizi aya zetu Mwenyezi Mungu akaanza akazungumza ya ayyuhalladhina amanu, sio nabii tena kule. Mwenyezi Mungu amekuja kutoa dawa ndani ya Baitun Nubuwa. Fajaat ad-da'wa aman shamilan ala ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu alivyokuja kuzungumzia matatizo yaliyokuwepo katika nyumba ya utume machache madogo, alivyokuja kutoa dawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu wala yarda liibadihi al-kufr, Mwenyezi Mungu haridhii waja wake kwa makafiri. Akaja akatoa solution katika aya hii nitakayoitaja, kwamba kwa yoyote mwenye matatizo, yoyote mwenye makosa, yoyote mwenye madhambi, sawa sawa ni mshirikina, mwizi, jambazi, mzinifu, basi dawa yao ni hii aya nitakayoitaja. Usibanduke kwenye TV yako yakakukosa haya ukaja kujutia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema baada ya aya hii tuliyoizungumza, ya ayyuhalladhina amanu, akarudia kule tena, enyi watu mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli. Asema asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Aya hii ni katika aya kubwa ambazo zimekuja kutulea sisi binadamu katika maisha yetu, kwa sababu binadamu yoyote hawezi kusalimika na makosa. Binadamu hawezi kusalimika na makosa. Binadamu anafanya madhambi mengi, ufisadi mwingi, lakini kwa matashi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuja kutoa tiba yako wewe uliyekata tamaa kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu. Tumesema kwamba neno hili ya ayyuhalladhina amanu linapokuja linakuja kutaja kitu ambacho hakuna mtu anayekiweza kukifanya isipokuwa ni Muislamu. Ya ayyuhalladhina amanu ni taslia Ni malewazo kwako wewe kwa yale yatakayotajwa baada ya ya ayyuhalladhina amanu. Angalia, baada ya ya ayyuhalladhina amanu kumetajwa nini? Mungu anasema tubu, tubieni, tubu, tubieni enyi binadamu, taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli. Hapa kuna wakfa, bimaana kuna watu wanatubia tauba feki, tauba ambayo si ya kweli. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mwenyezi Mungu anatulea, anataka tuwe ni wenye kutubia, lakini tauba yenyewe ambayo tunatakiwa tutubie ni tauba ya kweli. Tutazungumza, tufuatilie vipindi vyetu safi kwamba tutajua ni tauba gani ya kweli, masharti yake, nguzo zake, umuhimu wake, faida zake. Tukiangalia kisa tulichokizungumza cha Firauni na Musa, tunakuta Firauni hakutubia tauba ya kweli kwa sababu ilikuwa haina masharti. Ewe ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu anasema tubieni tauba ya kweli. Asa rabbukum, hapa kuna wakfa katika neno asa. Kuna faida ya neno asa, laalla na saufa. Maneno haya yakija katika Qur'ani hayana maana ya huenda kama yanavyojulikana katika lugha ya Kiarabu. Maana ya maneno haya ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anapoyaleta anasema maneno haya yana maana ya wajib, kwamba kile ambacho kinachozungumzwa kwa asa ni haki na ni wajibu kitapatikana. Ai asa fi lqurani tadullu ala tahaqquq lwujud, kwamba ni wajib, kile ulichoahidiwa ni haki utakipata. Mwenyezi Mungu anasema asa rabbukum, mkitubia tauba ya kweli Mwenyezi Mungu ni hakika, ni wajibu Mwenyezi Mungu an yukaffira ankum sayiatikum, kukusameheni madhambi yenu, wayudkhilkum jannat, na kukuingizeni katika pepo, tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo inapita katika chini yake mito. Yauma la yukhzi llahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, siku ambayo Mwenyezi Mungu hatawaacha, hatawatupa, hata mtupa mtume wake na wale waliomwamini wakafanya mambo mema. Nuruhum yas'a baina aidihim wa biaimanihim, kutakuwa kuna nuru baina yao, chini yao, juu yao, nuru ya kuingia peponi. Yaquluna, tena watakuwa wanasema rabbana, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wetu, atimim lana, tutimilizie, tukamilishie sisi nurana, nuru yetu, waghfir lana, na utusamehe, innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe juu ya kila kitu ni muweza. Ndugu yangu katika imani, aya hii imekuja kutuhamasisha sisi jambo kuu moja ambalo ndio siri ya mafanikio yetu sisi hapa katika hii dunia, ambalo ni jambo, ni tarbia ya mtu kuizoea tauba. Muislamu unatakiwa uwe na mazoea ya kutubia. Muislamu unatakiwa uleleke kukubali dhambi zako, ukue katika hali ya kuyakubali makosa yako. Usiwe ni mpinzani, usiwe ni mwenye inadi, usiwe mbishi katika yale ambayo umeyafanya. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, itubieni. Mwisho kabisa yukaffir ankum sayiatikum, angalia Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu. Kisha katika aya hiyo hiyo waghfir lana, na utusamehe. Tauba imekariri katika aya hii sehemu hizi tatu: tubu ila Allahi taubatan nasuha, yukaffir ankum sayiatikum, waghfir lana. Alafu mwisho Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema innaka ala kulli shay'in qadir, kwamba hakuna dhambi isiyosameheka kwa Mwenyezi Mungu ikiwa utatubia, hakuna. Ewe ndugu yangu katika imani, katika aya hii hapa kidogo tutasimama, tutaizungumzia tauba ya kweli ni ipi ambayo Mwenyezi Mungu alioikusudia katika hii aya.
Tauba ya kweli sio tu kujitubia tubia tu basi ni hivi hivi, la. Tauba ya kweli ni ipi ambayo Mwenyezi Mungu aliyokusudia, ambayo kwa hii tauba ya kweli, angalia, Mwenyezi Mungu atatuingiza katika pepo ambayo inapita ndani yake miti. Mwenyezi Mungu ataturuzuku kuwa na nuru ya kuingia katika pepo. Mwenyezi Mungu atatusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu hatatutupa, hatatuacha. Mwenyezi Mungu atatulinda, atatuhifadhi siku ya Kiyama. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, siku ambayo Mwenyezi Mungu hatawaacha hivi hivi, hatawatupa wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakamwamini mtume siku ya Kiyama, ma'ahu bimaana watakuwa pamoja na mtume alayhi salatu wassalam siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, siku ya mawqif, watu watasimama pale katika mawqif, watu kuanzia kwa Adam alayhi salam mpaka mtu wa mwisho katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kiwanja kimoja watu watamiminika jasho. Mtume alayhi salatu wasallam anazungumza, kuna watu jasho zitawafika miguuni, kuna watu jasho zitawafika kwenye magoti, kuna watu jasho zitawafika viunoni. Wa minhum man yaljimuhu al-arqu iljaman, miongoni mwao kuna watu jasho zitawafunika, kila mmoja kulingana na yale aliyokuwa akiyafanya duniani. Ewe ndugu yangu Muislamu, ukiwa ni mtu mwenye kutubu tauba ya kweli, basi Mwenyezi Mungu katika hali ile hata kuacha. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawavisha nguo, kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa kivuli. Jua litateremka kiasi cha maili moja. Sasa hivi tunachoka, joto kali, jua kali, jua liko mamilioni na mabilioni ya mamaili huko mbinguni, alafu jua litashuka katika maili moja. Wewe unafikiria itakuwa hali gani? Yauma la yukhzi Allahu nabiyya, siku ambayo Mwenyezi Mungu hatamtupa mtume wake na wale wamwamini mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa naye. Sababu nini? Tubu ila Allahi taubatan nasuha, mtu kutubia tauba ya kweli. Kwa haya machache ndugu yangu katika imani, tuwe pamoja katika kipindi kitakachokuja, tuizungumzie tauba, nini maana ya tauba, nini sharti za tauba, nini nguzo ya tauba, kwa nini tauba ni muhimu, kwa nini mwenye kutubia anapata malipo makubwa siku ya Kiyama. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, tumuombe Mwenyezi Mungu tuzidi kuwa pamoja katika vipindi vitakavyokuja. Mpaka hapa ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sababu ambazo zinapelekea mtu kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo ambao hauko tayari kupokea mawaidha.
Kwa watu ambao hawaelewi, yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani akambi Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
Hakuna mwanadamu ambaye anayeweza isipokuwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anakwenda baada ya kwenda ndugu yangu sababu ambazo kuwa na moyo mgumu,
Akizungumzia
kuhusiana na nyayo za ulevi,
pia hatumsahau Nabii Ibrahim
pia ambayo inayoelekea kwenda
baada ya kwenda
uamini ya kwamba hakuna mwanadamu.
Mtume alayhi salatu wassalam